Umati mkubwa, lakini yule mwanamke akasema, sitaangalia umati wa watu, sitaangalia mandugu zangu wanasemaje, sitaangalia marafiki wanasemaje, sitaangalia wazazi wanasemaje, sitaangalia eti sina masomo, sitaangalia eti sijavaa vizuri, sitaangalia elimu yangu, sitaangalia eti sijapakwa mafuta na wachungaji. Yule mwanamke akajipenyeza akasema, kwa Yesu kuna uponyaji. Alipojipenyeza katikati ya wale watu, akaguza pindo la vazi la Yesu. Yesu aliposimama mahali pale, akawaambia, wengi wamekusonga, ni nani ambaye tunaweza jua kwamba amekugusa? Yesu akasema kuna mtu wa tofauti, kuna mguso tofauti ambao nimeguswa. Kumbe kulikuwa na mwanamke mmoja alikuwa amekaa mahali pale na magonjwa, alikuwa amekaa pale akihangaika, alikosa madugu wa kumsaidia, hata marafiki hawakumsaidia, hata pesa zake hazikumsaidia, hata elimu yake haikumsaidia, hata magari alizokuwa nazo hazikumsaidia, hata majumba aliyokuwa amejenga haikumsaidia. Akasema hizi vyote niko navyo, lakini magonjwa haijakoma. Akasema hivi vyote nimepata ndio, lakini uponyaji bado sina, amani bado haipeani amani, elimu haipeani amani, kazi yangu haiwezi nipa amani, hata mke wangu hawezi nipa amani pasipo huyu Bwana Yesu. Katika Luka 10 inasema ya kwamba 19 kuna mwanaume mmoja ambaye anaitwa Zakayo, alikuwa mtoza ushuru mkubwa sana. Yule jamaa alikuwa tajiri, alikuwa na pesa zake, alikuwa na benki isiyopungua 10, alikuwa na magari zake, alikuwa na farasi zake. Hata jamaa alikuwa maajiri wa wakili, alikuwa na mawakili wake, alikuwa na nasikia habari za Bwana Yesu kama leo, akasema hapana, lazima nimtafute huyu Bwana Yesu. Ninasikia kwamba anaponya, nimesikia amefufua hata Lazaro, nimesikia Bartimayo ameona, nimesikia Mgerasa amepona, wacha nimtafute Yesu siku ya leo. Yule jamaa akaamua kama wewe, akaamua kutoka ofisini, akaacha mawakili wake, akaacha mabausaa wake, akaacha familia yake, hakuandamana na mke wake, hakuandamana. Yule jamaa Zakayo akaacha gari zake, akapanda juu ya mti. Yesu alipokuwa akipita mahali pale katika ile njia ya Yeriko, akamkuta mwanaume mmoja, mwanaume aliyekuwa amekata kauli, akasema ndiyo, niko na pesa, lakini huyu jamaa lazima nimuone, huyu mwanaume lazima nimuone, nimesikia habari zake, lakini siku ya leo huyu jamaa lazima nimuone. Kama kuna mtu jioni ya leo anasema wapi huyu Yesu anayehubiriwa? Natamani nimuone kwa ndoa yangu, natamani nimuone kwa biashara yangu. Mpendo, usiondoke mahali uliko, wewe tega sikio lako. Yesu ambaye tumemleta mahali hapa anabadilisha maisha ya wanadamu, anabadilisha hata tabia, hata mazingira anabadilisha, hata marafiki anakupa wazuri, hata mavazi anabadilisha. Haijalishi ni vipi ulipo, amini Yesu siku ya leo. Kuna jamaa mmoja, mwanamke mmoja ambaye anaitwa Rahabu. Yule mwanamke alikuwa mkahaba sana, alikuwa kahaba zaidi, alikuwa kahaba kukuliko. Lakini siku kama ya leo, akina wapelelezi wakafika katika ule mji, wakina Kalebu wakapeleleza kwa kuingia katika ule mji, wakamkuta mwanamke mmoja. Ndio wale jamaa walikuwa wauawe, walikuwa wanatafuta kwa ajili ya kuuawa katika ule mji.